Kwanza tunashukuru, lakini kwanza tuliwaheshimu Namungo kwa sababu ni timu nzuri na wamejiandaa, lakini sisi kama sisi pia tulijiandaa na tulisikiliza maelekezo ya walimu. Walileta upinzani, lakini tulifanyia kazi kile ambacho mwalimu aliweza kutuelekeza na ndio maana tumeweza kupata pointi 3 katika uwanja wao.
Mmemaliza duru la kwanza katika ligi kuu msimu huu 2022 2023. Nyinyi kama wachezaji vipi sasa mtajipanga kwa ajili ya duru la pili kuhakikisha hata ubingwa mnaofikia kama vile ambavyo kila mwana Yanga ukikutana naye anakuambia wanataka ubingwa tena?
Kikubwa tushamaliza raundi ya kwanza, kwa hiyo tunaangalia mipango ya mwalimu katika raundi ya pili inayokuja. Kikubwa ni kuendelea kujiandaa katika raundi ya pili na kuweza kufanya vizuri kama tulivyofanya katika raundi ya kwanza. Tunaamini tutaweza kutetea taji letu.
Ni kwa mara ya kwanza Young Africans anapata ushindi dhidi ya Namungo ugenini. Nini hasa wachezaji mlikuwa mnaongea kabla mchezo huu?
Kikubwa ni morali kwa sababu tunawajua Namungo ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama sisi pia tulijiandaa kwa ajili ya mchezo huu kwa sababu tuliamini mchezo utakuwa mgumu, na tunashukuru Mungu kila mchezaji ameweza kujitolea, tumeweza kupata pointi 3.
Kabla ya mchezo huu leo mlizungumza nini kama wachezaji? Kwa sababu tuliona mvua ikinyesha na watu walitishia akasema kwamba kutokana na mvua pengine Yanga angeteseka.
Sisi kama wachezaji tuliamini kwamba tukaongea kwamba tukaamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, kwa hiyo kila mchezaji ajitolee kwa 100%, tunaamini tutapata matokeo.